Watu wa RAS pale waniandalie mkutano, tukae na jeshi la polisi tujipange. Na hapa kuna mgahawa mmoja, kuna coffee shop imefunguliwa kuanzia mwezi ujao itakuwa inafanya kazi masaa 24. Mtalii akija saa 6 na lile gari katoka Arusha anataka kunywa kahawa saa 7 atakunywa. Ili mradi tujipange kwa wetu uwe salama, watu wafanye biashara. Moja katika mambo mwenyekiti ananisikitisha, ukifika Iringa saa 3 hapa huoni watu barabarani, watu wameshalala. Sawa, kuna baridi, lakini baridi, dawa ya baridi kama sweta. Kwa hiyo tunataka zile sehemu mji uchangamke, na unaposema mji wa kitalii huwezi kulala saa 3. Kwa hiyo ni lazima wafanyabiashara wetu wabadilike. Tunapoifungua Ruaha leo hii, watalii wote wa nyanda za juu kusini ni 50,000 tu kwa mwaka. Ukiifungua Ruaha na hiyo barabara anayozungumza Mheshimiwa Muhapa ya kutoka Iringa mpaka Ruaha, utapata watalii hapa Ruaha peke yake zaidi ya 100,000. Sasa hawa watu 100,000 huwa hawana masaa. Anatoka Manyara, ana National Park, anatoka Arusha, gari linaingia saa 6. Anahitaji apate sehemu, apate kahawa, apate chakula. Wewe mwenzangu umeshafunga saa 3. Kwa hiyo lazima wananchi wetu tuwahamasishe wabadilishe tabia, wafanye biashara, na jeshi letu la polisi lipo litatoa ulinzi kuhakikisha wananchi wetu wanafanya biashara vizuri na kwa usalama na uhakika. Hilo la rangi ya soko limeshazungumzwa mwenyekiti kwamba litafanyiwa kazi. Sasa niwape nafasi hapa wataalamu umeme, una issue zako hapa, baadaye maji, TARURA, na kama utakuwa na lolote au ile tayari imeshawekwa sawa. Na mtu wa umeme atazungumza, alafu atafuata mtu wa maji, alafu atafuata mrajisi wa vyama vya ushirika, na wewe njoo utoe commitment yako hapa, ili siku nikikushughulikia wana CCM waelewe kabisa nilikupa nafasi ya kunitetea. Alafu baada ya hapo mwenyekiti, nadhani kama kutakuwa kuna itakalokuwa limebakia, lakini otherwise tutakuwa tumeshamaliza hoja zote. Karibu sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, viongozi wote mlioko hapa, kifaa kimezingatiwa. Naomba nifafanue kuhusu swala la malipo ya umeme. Gharama za umeme serikali imeelekeza kwamba kwa maeneo yote ya vijijini malipo yatakuwa ni shilingi 27,000. Na hii sio kwa miradi ya REA tu, hata miradi ambayo tunatekeleza TANESCO gharama ni hiyo hiyo shilingi 27,000. Na tumeweka pia utaratibu wa kutoa huduma kwenye haya maeneo ya vijiji kwamba tusingependa tuwasumbue wananchi waje kwenye ofisi za TANESCO kwa sababu vijiji vingi viko mbali sana, na kuna baadhi ya watendaji wa vijiji ambao tumeshaongea nao, wamefuata utaratibu, wakiwa na mahitaji, kama kuna wananchi wanahitaji kuchukua fomu, kufanya malipo, wanatuarifu. Sisi tuna magari yetu, tunaenda tunaweka ofisi za muda kwenye vijiji husika, na pia tunaambatana na mawakala wa benki kwa ajili ya kufanya malipo. Kwa hiyo tunaomba sana hilo kwenye vikao vyenu mtakapokaa kwenye vijiji na mitaa, tujitahidi kuwaelimisha wananchi na wale watendaji wa vijiji wawajibike kuhakikisha kwamba kama kuna mahitaji wanatuarifu, sisi tunawafuata wananchi vijijini, sio wao kuja kwenye ofisi. Huduma zisogee karibu zaidi na ziliko. Lakini pia tusaidie kufikisha ujumbe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alieleza vizuri, huu mradi mzima ni wa miaka 5 hadi kufikia 2021, na kila kijiji, kila kitongoji kitapata umeme. Kwa hiyo naomba wananchi wawe wavumilivu ili kuhakikisha kwamba kila mahali, kila serikali imeelekeza kila mahali tutafika katika kipindi ambacho kimeelekezwa kutegemeana na fedha inapokuja. Lakini pia kuna mradi huo wa ujazilishi wanaita densification, yale maeneo ambayo vijiji vimepata umeme kwenye zile taasisi, vitongoji havijapata, ni kwamba vyote vitapata na kufikia hicho kipindi ambacho serikali imeahidi 2021, kila nyumba itakuwa imefikiwa umeme.